Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Waheshimiwa Waislam, hapa tuko kwenye mawaqi' al-internet lidarul Ifta al-Urduniya. Tuko kwenye website ya Darul Ifta ya Urduni, yani ofisi ya mufti wa Urduni. Hii ni site internet ya biro ya mufti wa Jordani. Urduni, Jordani, nchi kubwa ya Kiislamu ambayo mufti wake ni katika wa mufti wanaoheshimika duniani. Mfalme wake Urduni ni katika Ahlu Baiti Rasul, katika masharifu wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hayo mufti wa Urduni kaulizwa swali kuhusu talqinul mayyit, akajibu. Hizi ni fatawa za mufti wa Urduni hapa. Kaulizwa, hal yajuzu talqinul mayyit am la yajuz? Je, inajuzu talqini au haijuzu talqini? Swali anaulizwa mufti, Mungu amrehemu, ameshakufa. Kaulizwa mwaka wa 2012. Ad-Doktor Nuh Ali Salman rahimahullahu ta'ala kaulizwa, hal yajuzu talqinu almayyit am la yajuz? Je, kumlakinia mayiti kuna juzu ama hakujuzu? Kunafaa ama hakufai? Aljawab, kwa kujibu kasema mufti, liijabati ala hadha sual yajibu an na'rifu ma ma'na at-talqin. Kwa kujibu swali hili inatutaka kwanza tujue nini maana ya neno talqin, wama maana kalimat yajuz, na nini maana ya neno inajuzu, wala yajuz, na neno haijuzu. Amma talqinu almayyit fahuwa, ama talqinu almayyit maana yake an yajlisu almuslimu inda qabri akhihi almuslim ba'da dafnihi yukhatibuhu mudhakkiran iyahu bishahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Asema talqin ni kwamba akae Muislamu karibu ya kaburi ya ndugu yake Muislamu baada ya kumzika, amukhutubie kwa kumkumbusha shahada ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa uhaki isipokuwa Allah, na kwamba Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mjumbe wa Allah. Wa biba'd kawaid min aqidati alislamiyya, na kuhusu baadhi ya mambo katika aqida ya Uislamu, min katika anna almauta haqa, kwamba kifo ni haki, wa anna aljannata haqa, na kwamba pepo ni haki, wa nara haqa, na moto ni haki, wa anna Allah yub'athu man fil qubur, na kwamba Allah yuwafufua wafu walio katika makaburi, wayad'u lahu bitathbit inda suali almalakain, na kisha yule Muislamu anayefanya hiyo talqin amuombee ndugu yake yule mayiti awe na uthabiti hapo atakapoulizwa masali na malaika. Asema Mufti Nuh Ali Salman ya kwamba walaisa litalqin sighatu maayina, na talqin haina namna yake maalumu ya kuifanya kwamba kuna formula moja ya talqini. Hapana, bal kullu ma yuaddi hadha almaana yusamma talqin, bali kila ambacho kinaingia katika maana hii ya kumkumbusha mayiti majibu atakayoyajibu malaika kinaitwa talqin. Wa maana alkalima yajuz, na maana ya neno Jambo hili linajuzu, anna fa'iluhu, ni kwamba anayefanya lile jambo, la yuaqibuhu Allahu ta'ala, haadhibiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yaani jambo ambalo linajuzu katika Uislamu, maana yake ni kwamba anayelifanya jambo lile haadhibiwe, yaani haandikiwi dhambi na Mwenyezi Mungu. Wa maana alkalima la yajuz, na maana ya neno jambo halifai, anna fa'iluhu, ni kwamba anayelifanya yuaqibuhu Allahu ta'ala, anaandikiwa dhambi na Mwenyezi Mungu. Yaani moja ni kinyume na ya nyingine. Yule mwenye kufanya jambo alafu jambo lile halikumpa dhambi, basi lile jambo linajuzu katika Uislamu. Na yule mwenye kufanya jambo alafu jambo lile likamwandikia dhambi, basi jambo lile halijuzu katika Uislamu. Na mufti hapa anasema wala ala maqsud sail, lakini labda makusudio ya muulizaji ilikuwa hal huwa sunnatu amla, je, talqini ni sunna au hapana? Lianna sunna, kwa sababu ya sunna, ma yuthabbitu fa'iluhu, ni kile ambacho kimethibitika kutendwa, wala yuaqibu tariku, wala haandikiwe dhambi mwenye kuliacha. Jambo ambalo limethibiti kwa mtume ama kwa masahaba ni sunna, lakini hana dhambi yule mwenye kuliacha. Lakini tarikuha, mwenye kuacha sunna, yakunu musian limukhalifatihi amri Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anakuwa yeye ni mwenye kukosea kwa vile anavyoipinga ama kuikhalifu sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mufti anaendelea anasema, baada hadha naqul, baada ya hii tunasema hadha sual yufhamu jawabahu min alahadithi taliya, suali hili jibu lake linafahamika kutoka katika hadithi zifuatazo. Awal, hadithi ya kwanza, wurida fi hadithi sahih anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amara biqatli almushrikina yawma Badr. Imepatikana katika hadithi sahihi ya kwamba mjumbe wa Allah juu yake rehma na aman aliamuru wauawe washirikina siku ya Badr. Faulku fil qalib, alafu na watupwe katika shimo. Wafasiri wanasema ni kama kisima ambacho kimechimbwa alafu hakikujengwa ndani yake na mawe. Thumma jaa alqalib faja'ala yunadi alkufar biasmaihim wa asma'i abaihim, alafu mtume akaja hapo kwenye shimo lile akawa anawaita wale washirikina, yani makafiri, kwa majina yao na kwa majina ya baba zao. Ya fulani ibn fulan, ya fulani ibn fulan, ewe fulani mtoto wa fulani, ewe fulani mtoto wa fulani. Ayasirukum annakum ati'tumullahu wa rasulah, je, mnafurahi ya kwamba ninyi mngemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake? Yani mtume akawa anawasimanga, anawakebei wale, akijua kwamba wanapata adhabu kabrini. Mtume akawauliza, je, ninyi mko kwenye raha hivi mlimtii Allah na mtume? Fa inna qad wajadna ma wa'adna rabbuna haqqan. Mtume anawaambia hao maiti, hakika sisi tumekuta kwamba kile alichotuahidi Mola wetu ni haki. Fahal wajadtum ma wa'adtum rabbukum haqq, je, na ninyi mmekutana humo kaburini kwamba kile alichokuahidini Mola wenu ni haki? Faqala Umar ibn al-Khattab, alikuja khalifa sahaba wa bwana mtume Umar ibn al-Khattab akasema, ya Rasulullah, atukallim ajsadan la arwaha laha, unazungumza na miili ambayo haina roho ndani yake? Faqala, mtume akasema, walladhi nafsu Muhammad biyadihi, na hapa kwa huyo ambaye roho ya Muhammad iko mikononi mwake, ma antum biasma'i lima aqulu minhum, ninyi mlio hai hamuyasikilizi haya ninayoyazungumza zaidi kuliko hawa. Athani, Mufti Nuh analeta hadithi ya pili, anasema an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Kutoka kwa Anas bin Malik, Mungu awe radhi naye, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume juu yake rehma na amani, qal, alisema inna al-abd, hakika ya mwanadamu, idha wudia fi qabrihi, anapoingizwa ndani ya kaburi yake, watawalla anhu ashabuhu, alafu akaachiwa na watu wake na rafiki zake na jamaa yake, fa innahu la yasma kar'a ni'alihim, hakika yake yeye anasikia sauti ya, anasikia shindo ya mapapa yao. Atani malakan, anajiwa na malaika wawili, fayaqidanihi wa yaqulan, wanamuikaza na wanazungumza, ma kunta taqulu fi hadha rajul, ulikuwa unaongea nini kuhusu bwana huyu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Yaani wanakuuliza wewe mait, malaika wanakuuliza wewe mait ndani ya kabri kuhusu mtume, ma kunta taqulu fi hadha rajul, ulikuwa unaongea nini kuhusu bwana huyu? Fa amma almu'min, mtume anasema ikiwa mtu alikuwa ni mwaminifu, fayaqul, anasema ashhadu annahu abdullah wa rasulah, nashuhudia kwamba huyo ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu na ni mjumbe wake. Fayuqal, hawa malaika watasema indhur ila mak'adika minan nar, itazame mahala pako motoni. Qad abaddalaka Allahu bihi mak'adan minal janna, Mungu amekubadilishia hiyo makao ya motoni iwe ni makao peponi. Fayurahuma jamia, alafu jamaa mwenyewe anatazama nafasi iliyokuwa yake motoni haiko tena yake, anapewa nafasi, anaitazama pia nafasi yake ya peponi ambayo anaiona imeshakuwa yake. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokewa na al-Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Wathalith, Mufti Nuh analeta hadithi ya tatu, anasema wa an Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Uthman bin Affan khalifa bwana mtume, Mungu awe radhi naye, qal, kasema kana nabiyya sallallahu alayhi wasallam idha farigha min dafni almayyit waqafa alayhi faqal, alikuwa mtume anapomaliza kumzika mayiti anasimama pale pembezoni anasema istaghfiru li akhikum, mtakieni ndugu yenu msamaha, wasalu lahu tathbita, na muombeeni awe na uthabiti, fa innahu alana yusal, kwa kuwa yeye kwa muda huu yuwaulizwa. Rawahu Abu Daud, hadithi hii imepokewa na Abu Daud. Arabia, hadithi ya nne mufti anatoa anasema waruwiya an Abi Umama qal, imepokewa hadithi kutoka kwa Abi Umama ambaye amesema idha ana mit, nitakapokufa mimi, fasna'u bi kama amarana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nifanyieni kama alivyotuamuru mtume juu yake rehma na amani. Qal, kwamba mtume kasema idha mata ahadun min ikhwanikum, atakapokufa mmoja katika ndugu zenu, fasawaitum turaba ala qabrihi, na mkaisawazisha udongo juu ya kabri yake, falyakum ahadukum ala ra'si qabrihi, asimame mmoja wenu kwenye kichwa, upande wa kichwa wa kabri yake, thumma liyaqul, kisha aseme ya fulani ibn fulana, ewe fulani mtoto wa fulani, fa innahu yasma wala yajibu, hakika yeye ni mwenye kusikia lakini hajibu. Thumma yaqul ya fulani ibn fulana, kisha mseme tena ewe fulani mtoto wa fulani, fa innahu yastawi qa'ida, hakika yeye anakuwa ni mwenye kukaa. Thumma yaqul ya fulani ibn fulan, fayaqul irshidna yarhamuka Allah, kisha mseme tena ewe fulani mtoto wa fulani, kisha atasema tuongoze Mwenyezi Mungu atakurehemu. Walakin la tushurun, lakini ninyi mlio hai hamtujua hamtosikia. Falyaqul, alafu aseme idhkuru ma kharajta alayhi min ad-dunya shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, kumbuka kile ulichotoka nacho katika duniani ambacho ni shahada kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa uhaki isipokuwa Allah na kwamba Muhammadi ni mja na mjumbe wa Allah.
Wa annaka radaita billahi rabba, na hakika wewe umeridhia kwamba Allah ndiyo mola wako. Wa bil islami dina, na Uislamu ndiyo dini yako. Wa bi Muhammadi nabiyya, na Muhammadi kwamba ni mtume. Wa bil Qur'ani imama, na kwamba Qur'ani ndio imamu wako. Fa inna munkaran wan nakir, asema kwamba malaika hao wawili Munkar na Nakiri, malaika wa kaburini, yaakhudhu kulla wahid biyadi sahibuhu, kila mmoja anachukua mwenzake kwenye mkono. Wayaqul, wanasema intalaku bina, tumetanguliwa. Ma yukaiduna inda man luqina hujjata, tunawezaje tukakaa kwa huyu ambaye analakiniwa, anakumbushiwa, anaelezewa hoja zake? Faqala rajul, bwana mmoja akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, fa in lam yu'rafu ummuhu, na basi ikiwa mtu aliyekufa hatofahamika mama yake. Qal, Mtume akasema yansibuhu ila ummihi Hawa, atanasibishwa kwa mama yake Hawa, ya fulani bin Hawa, alafu mtasema ewe fulani mtoto wa Hawa. Mufti Nuh anasema hadha alhadith rawahu Tabarani, hadithi hii imepokewa na al-Imamu Tabarani katika kitabu chake Al-Mu'jam Al-Kabir. Wa qala al-Hafidh bin Hajar, Ibn Hajar anasema isnaduhu salih, isnadi yake hadithi hii ni nzuri. Wa baadhi ulama yudha'ifu hadha alhadith, na baadhi ya wanazuoni wanadhoofesha hadithi hii. Wa baadhuhum, na baadhi yao wanazuoni, yubaligh fayajaluhu mawdu', na baadhi yao wanaongeza ongeza alafu wanaifanya hadithi hii ikawa ni maudhu'. Khamis, hadithi ya tano, Mufti Nuh Ali Salman, doktor mufti wa Urduni, anatuletea hadithi ambayo imepokewa na al-Imamu Muslim. Anasema wa awsa Amr ibn al-As radiyallahu anhu biwuqufi inda qabrihi ba'da an yudfan, na sahaba Amr ibn al-As amehusia kwamba watu wakae, watu wasimame karibu ya kabri yake baada ya kumzika yeye, miqdaru ma yunharu jazur, kwa kadiri ya muda wa kumchinja ngamia, liyastaanisa bilwaqifin, ili aweze kufaidika kwa wale ambao simama, inda maraji'atu rusula rabbihi lahu, wakati atakapokuwa anawajibu wajumbe wa Mola wake. Ayu suali malakain, ama ni suali ya wale malaika wawili. Nastalkhisu min hadha anna al-ahadithu thalatha al-ula wa hiya ahadithu sahiha tafidu ma yali. Tuna conclude ama tunahitimisha jambo hili kwamba hadithi hizi tatu za mwanzo ambazo ni hadithi sahihi kwa kusema hivi: Alif, jambo la kwanza, anna almayit yasma'u kalam alhayy idha khatabahu bal yasma'u harakat man hawlahu, kwamba maiti yuwasikia maneno ya wale walio hai wanapomzungumzisha na husikia hata harakati zao wale walio karibu yake. Ba, jambo la pili, anna almayit yusalu fi qabrihi, kwamba maiti anaulizwa katika kaburi yake. Ta, jambo la tatu, anna min almashru' an yastaghfiru alhayy lilmayit ba'da dafnihi, ni sharia ama inajuzu katika sharia kwa yule aliye hai kumwombea mayiti msamaha baada ya kumzika. Wayatlubu lahu tathbita inda suali malakain, na amuombee kuwa na uthabiti wakati wa maswali ya malaika wawili. Ama alhadithu rabia, anasema ama kuhusu hadithi ya nne, hii hapa hadithi ya Abu Umama inayozungumza talaqini katika taratibu ya mfumo unaofanywa katika ardhi. Anasema ama alhadithu rabia, ama hadithi hii ya nne, faqad istanisa bihi alulama, Wameshazungumza sana kuhusu hadithi hii wanazuoni. Faqalu, wakasema, idha kana almayit yasma, ikiwa maiti yuwasikia, falnasma'uhu hadhihi alkalimat allati huwa biamsi alhajat ilayhi fi hadha almawqif, ikiwa maiti yuwasikia basi anapaswa na kusikia maneno haya ambayo kwake ni muhimu katika muda huo. Wa in kana alhadithu allati warida biha laisa qawiy, na hata kama ikiwa hadithi ambayo inaleta habari hii si yenye nguvu, haina nguvu hadithi hii, na hata kama itakuwa hadithi hii haina nguvu, lakin madhumunahu kalamun haqqu sahih, lakini madhumuni yake ni maneno ya haki tena yenye usahihi. Waladaihim kaidatu anna alhadith dhaif yu'malu bihi fi fadail al-a'mal, na wanayo kaida ya kisharia ambayo inasema kwamba hadithi hata ikiwa dhaifu inafanya kazi katika fadailil a'mal, katika kuongoza kwenye mambo mazuri. Anaendelea mufti anasema, waqad suila an talqin Ahmad bin Hanbal faqal, Imamu Ahmad bin Hanbal aliulizwa kuhusu talqini akasema, ma raaitu ahadan yaf'aluhu illa ahla Sham, sijawahi kumuona mtu yoyote anafanya talqini isipokuwa watu wa Shamu. Hina mata Abul Mughira, hapo alipokufa Abul Mughira. Wayurwa fihi an Abi Bakarin bin Abi Maryam, na imepokelewa kuhusu talqini kutoka kwa Abu Bakari mtoto wa Abu Maryam, an ashiyakhihim, kutoka kwa mashekhe wao, annahum kanu yafaaluna, kwamba walikuwa wao wanafanya talqin. Alafu kwa kumaliza mufti anasema, hadha ma qila fi mawdi' binaan alayhi, kutokana na haya, faman faalahu, yeyote atakayefanya talqini, la nunkiru alayhi, hatuwezi kumpinga, lianna lahu hujjata ma, kwa kuwa yeye ana hoja. Waman tarakahu, na yeyote atakayeiacha talqini, la nunkiru alayhi, hatuwezi kumpinga, liannahu la yara hadha hujja, kwa kuwa yeye haone hii kwamba ni hoja. Hii ndiyo kauli ya mufti wa Urduni Jordani, Doktor, si shekh wa mchezo huyu. Anasema faman fa'alahu, yoyote atakayefanya talqini, la nunkiru alaihi, hatuwezi kumpinga sisi, lianna lahu hujjata ma, kwa kuwa yeye ana hoja ya talqin. Waman tarakahu la nunkiru alaihi, na yule atakayeiacha talqini hatuwezi pia tukampinga, liannahu la yara hadha hujja, kwa kuwa yeye haone hii kwamba ni hoja. Na kwa kumalizia kabisa sasa, kumalizia kabisa, Mufti Nuhu Ali anasema wanasalu Llahu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu, an yulaqinuna hujjatana inda sual, aweze kutuelezea hoja zetu hapo tutakapoulizwa katika kabri. Wa an yarzuquni, na aniruzuku mimi, man yaqifu ala qabri mustaghfiran mudhakkiran li bihadhihi lkalimat, na kwa yule atakayesimama kwenye kabri yangu akiniombea msamaha na anikumbushe haya maneno. Kwa hiyo tukimfuata mufti anavomaliza, conclusion ya mufti ni kwamba naye anataka talqin. Nasalu llahu an yulaqinuna hujjatana inda sual, tunamuomba Mwenyezi Mungu atukumbushe, atuelezee hoja zetu wakati wa kuulizwa. Wa an yarzuquni, na aniruzuku mimi, man yaqifu ala qabri mustaghfiran, na yule atakayesimama kwenye kabri yangu akiniombea msamaha, mudhakiran li bihadhihi lkalimat, anikumbushe maneno haya. Kwa hiyo mufti wa Urduni Doktor Samahati Dr. Nuh Ali Salman rahimahullah pia ameomba atakapozikwa huyo atakayesimama karibu ya kaburi yake amuombee msamaha na amkumbushe maneno haya ambayo kumbukumbu hii ndiyo talqin. Kwa hiyo nasema mimi kwamba shekhe yoyote wa hapa kwetu Goma atakayekuja kutueleza kwamba talqini ni haramu, talqini ni bid'a, basi tutamweka huyo shekhe kwenye mizani ya kiilmu na tumchukue huyu Dr. Nuh Ali Salman ambaye ni mufti wa Urduni, tumweke kwenye mzani wa kiilmu, alafu tuangalie huyo shekhe wa Goma na huyu Doktor mufti wa Jordani, nani atakuwa ni mwenye kupeze sana, nani atakuwa ni mzito kiilmu. Ama shekhe yeyote wa Goma atakayesema kwamba talqini ni haramu ama talqini ni bid'a, basi atakuwa anamjaalia mufti huyu wa Urduni kuwa ni mjinga, hakujua kwamba talqini ni haramu ama talqini ni bid'a. Atakuwa pia anamjaalia shekhe huyu dukturu huyu Nuhu Ali Salmani kuwa ni mtu wa bid'a, ni mubtadi'. Kwa hiyo atakuwa pia anaijalia nchi nzima ya Urduni kuwa ni wajinga, wamemchagua mtu ambaye ni mubtadi', mjinga, mfanya bid'a, mfanya haramu, asiokuwa na elimu kuwa ndiye mufti wao. Kwa hiyo mashekhe zangu, mashekhe wa Goma, ninyi mnaoharamisha talqini, ningekuombeni kidogo mngefanya utafiti kuhusu jambo ambalo mnaliharamisha, mngefanya utafiti kuhusu jambo ambalo mnaliita kuwa ni bid'a kabla ya ninyi kuchukua hatua na kuleta mazungumzo ili ionekane mna nguvu ya kile mnachokizungumza. Hapa niko kwenye website ya mufti wa Urduni, Darul Ifta al-Urduni. Ndio hii hapa, naweka zoom. Haya hapa inaonekana Ifta Urduni. Ndio hii hapa, alhamdulillah, inaonekana Al-Iftau Al-Urduni. Kwa hiyo yeyote atakayetuambia talqini ni haramu, basi aje kumsomesha mufti huyu wa Jordani. Utakapomsomesha mufti huyu wa Jordani na yeye akija akitukubalia kwamba talqini ni haramu ama talqini ni bid'a, basi tutakubali kama na wewe umefanya utafiti tosha ukawa hata juu ya mufti wa Jordani. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.